Na hayo ndio yalikuwa malengo yetu kuelekea msimu wa tatu wa kuchukua ubingwa yani mfululizo. Ina maana tulipomaliza kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo, tuliamini kwa sasa ndani ya ligi ya Tanzania, kwa kikosi tulichokifuma, kwa tuliowauza na tuliowaleta, hakuna ligi itakayochukua ubingwa. Na ndio maana baada ya kuchukua ubingwa wa mara pili mfululizo, hakuna mtu yote alikuwa na pressure na ubingwa wa mara tatu mfululizo. Tulipochukua ubingwa kwa mara ya pili mfululizo, tulikuwa hatuna pressure. Mashabiki wote wa Yanga tulisema ubingwa msimuni wa kwetu. Na ile ilijidhihirisha vipi? Ilijidhihirisha baada ya mechi ya kwanza ya ligi tulipokutana na KMC ya kala 5, kafuata JKT 5. Watu wakasubiri mechi kubwa, dabi, mtu kala 3, mtu kala 5, wakamsubiri Azam, Azam kala 3-2. Ilipopigika mbungi kama hiyo, ndio kajua du, hii kweli msimu huu Yanga wanaondoka na ubingwa tena. Ikawa no doubt.
Wanne.
Watu wakatulia. Si unanielewa? Kwa kuwa tulikuwa tayari tushajihakikishia uwezekano wa kuchukua ubingwa ndani ya ligi, Yanga ikatafakari msimu ambao unakuwa ni watatu katika yale makombe yetu mfululizo, tutengeneze timu ile ambayo itakayo kwenda kushindana. Lakini structure ya hii timu tutaipataje? Au muonekano wa hii timu tunaipataje? Tujenge timu ya aina gani na tunatakiwa kupita njia gani? Hii timu yani tunaanzia wapi kuitizama ramani ya kuiendea hii timu? Tulianza kuitazama ramani ya kuendea hii timu baada ya kuingia Champions League na nani? Na kocha Angel Miguel Gamondi. Kitendo cha Angel Miguel Gamondi kumpasua El Merreikh nje ndani. Kwa msingi huo, tulipoingia kwenye ile kundi, tulipopata ile orodha ile kundi, Yanga ndipo tulipopima ubavu wetu wa kujiangalia Champions League tupoje. Tunakutana na mtu namba 6 ndani ya ligi barani Afrika, CR Belouizdad. Tunakutana na mtu namba 1 barani Afrika, National Ahli. Alafu tunakutana na Medeama na sisi wenyewe Young Africans. Angel Miguel Gamondi akafanya mabala yake, tukatoboa uso kwa uso na Mamelodi Sundowns, Masandawana, Brazilian, wanasema Brazilian Shoeshine Bafana Bafana style, wanaume kutoka wapi? Afrika Kusini, watu ambao ni namba 4 barani Afrika. Si unaelewa kaka? Uso kwa uso Benjamin Mkapa, mashabiki wote wa Kolo Chakavu na Tanzania iliamini Mamelodi itatupiga pale, itatugaragaza mpaka tutasema kwa nini tumeingiza timu uwanjani. Lakini story anakuambia 2001 CCM Kirumba 3-3 kwa wanatutoa 3-2. Wanaume pale ilipigwa mbungi ya nani mwanamwali nani alimwalika mshenga. Watu wanainuka pale hawaamini bila bila. Rulani Mokwena anaenda South Africa, anahojiwa anasema jamani, niseme wazi, Young Africans ni timu ngumu na timu tishio. South Africa wiki mbili ilisimama. South Africa wamesimama wanaijadili Yanga wiki nzima kwa kile kilichotokea Benjamin Mkapa. Maanake hata Mamelodi hawakujua nini walichokicheza. Yaani sio tu walicheza, hawakujua nini walichokicheza. Tunaenda pale wanaume South Africa, kila kitu kipo wazi, sio mambo ya kurudia. Stefan Aziz Ki magician player pale ndio watu uongozi wa Yanga unafunguka, kumbe okay, hapa tulipofikia tunaweza kutengeneza timu ya ushindani. Hapa tulipofikia tuna uwezo wa kuanza kuitengeneza safari yetu ya kuelekea kudominate bara la Afrika. Ndipo alipotoka Engineer Hersi akasema malengo yetu yajayo, na msemaji wetu akasema malengo yetu yajayo ni kutengeneza timu ambayo itakaa katika zile timu 4 barani Afrika, yani Al Ahly, Mamelodi, Wydad na Esperance de Tunis. Hawa watu wanne hawa wajichague, mmoja atoke aingie Yanga hapo. Yani hawa Mamelodi, narudia tena Mamelodi, kama masiara tutakuja kukumbushana hii kauli. Mamelodi, Al Ahly, Esperance na Wydad, mmoja atoke aingie Yanga, kwa mujibu wa kauli wa Engineer Hersi baada ya lile goli kukataliwa na ushindani tuliouonyesha. Sasa haya mambo tunawezaje kuyatengeneza? Tunahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa. Wachezaji hawa sio tu wa kuokota okota, na wawe wachezaji ambao wana profile kubwa na quality kubwa, wana cream kubwa ndani ya mwili wao. Tunaitizama sasa, tutizame kikosi cha Yanga kwa ujumla. Diarra golikipa namba 1 wa Mali.
Ashagombania tuzo za Afrika, akaingia kwenye tano bora. Namba 2 Kouassi Yao. Namba 3 anakuja Cedric Boka, beki bora wa Kongo na yeye. 5 na 4 anasimama Dickson Job Baka, Mwamnyeto kaka nje, Gift Fred ipo nje. Hawa wote beki za nchi nilokutajia. 6 Aucho, mnamjua kabisa, mchezaji tegemezi taifa la Uganda. 8 Mudathir Yahya Abbas, mnamfahamu national team ya Tanzania. Njoo juu unamkuta Stephane Aziz Ki anajulikana Burkina Faso. Nenda juu yake unamkuta Musonda Zambia. Njoo huku unamkuta Pacome Ivory Coast. Ukipanda pembeni Maxi anajulikana Kongo. Acha wakina Faridi Musa walokaa nje, leo unamleta Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Zambia. Nani mchezaji sio Zambia tu, mchezaji tegemezi. Yaani pale Zambia ile national team ya taifa ya Zambia, kama Chama hayupo anaangaliana usoni. Yaani kocha hapangi kikosi, anawaza leo namweka nani? Mwamba wa Lusaka hayupo. Yule ufalme wake sio kolo chakavu tu, ufalme wake mpaka kule. Kwa ujio wa Chama, waandishi na mashabiki wote wa mpira waelewe, hatujamleta Chama kwa sifa au kwa bahati mbaya, tuna malengo naye.
Bado watu wanajiuliza kwa nini ule utaratibu ambao Young Africans wamekuwa wakionyesha kwa kutambulisha mtu kwa amevaa jezi mchezaji namna gani vipi, imekuwa tofauti kwa Clatous Chota Chama. Watu wana hofu pengine anaweza akatangazwa upande wa pili.
Stephane Aziz Ki alitambulishwa kwanza bila kuvaa jezi.
Alivaa jezi.
Picha za kwanza za Stephane Aziz Ki. Ya kwanza anaonekana Stephane Aziz Ki amesimama na Engineer Hersi. Ya pili anaonekana Stephane Aziz Ki amekaa mama yake na Engineer Hersi. Hizi picha zilivuja.
Zile zilikuwa picha zinaonekana,
Lakini tayari ishavuja kwa maana ndio wa kwetu. Engineer Hersi alikuwa na mtu kizembezembe.
zile hazikuwa official.
Sawa. Baada hapo ndo mwamba anakuja anaonekana. Moja, lakini mbili, mbona mnastaajabu kwa ile mstaajabu kwa nini Yanga amesema kwamba watu hawapei thank you tena kwa kuandikwa mitandaoni? Yaani kama tunaamua kumwacha Skudu Malati Makudubela, hatuandiki thank you Makudubela. Yanga ina watu wanajua kucheza na digital platform. Wewe unafikiri ile keki iliyokatwa ile Yanga wameingiza shilingi ngapi mpaka saizi? Pesa za mitandaoni. Wewe unafikiri ile picha tu ambayo walichukua tu wakampiga Clatous Chota Chama wakatengeneza frame wakaibandika, imeingiza shilingi ngapi? Ile picha tu. Baada ya ile picha, rudi kwenye zile keki walizokata. Baada ya zile keki, rudi kwenye ile shangwe na vibe alilofanya nani Ally Kamwe. Mpaka hapo ashaingiza hela kumtangaza Chama. Hapa tu haya matukio matatu ashaingiza hela ya kutosha. Alafu cha ajabu anakuja kuandaa tena namna sahihi sasa ya kumtambulisha Chama akiwa amevaa jezi. Wana uwezo wa kuamua simtambulishie kwenye digital platform. Wakaenda kumtambulisha Benjamin Mkapa, wakasema kila shabiki wa VVIP au wa VIP, na hii inatoa wazo Engineer Hersi, kama kuna mashabiki kama mimi, wapenzi kama mimi, zile siti za VIP zile kama zipo 100 au 50, zote zile, kila atakayekwenda kukaa pale akakae na jezi ya Clatous Chota Chama yenye thamani ya 100,000. Hiyo official. Narudia tena, ili ni wazo na hapa, kama itawafikia uongozi wa Young Africans lifike. VIP yote ile, kila atakayeenda kukaa pale, mpaka wageni, mpaka Engineer Hersi bila kujali rais wa klabu, toa shilingi 100,000, unaenda umevaa jezi ya Clatous Chota Chama. Kama wataingia watu 70, kama wataingia watu 50, lakini kila atakayeingia katika wale atakayokuwa amekaa VIP waingie na jezi imevaliwa mgongoni imeandikwa Clatous Chota Chama, tena original iliyotoka huko na kiti yake maalumu. Inapofika pale jezi iwe na thamani ya shilingi 100,000.
Mechi gani hiyo? Si kwa Mwananchi.
Mwananchi. Alafu sasa Clatous Chota Chama apewe wajibu wa kupita kwa kila aliyovaa jezi yake ampe mkono na apige naye picha.